Kwanza serikali ili muliangalie muda wa mtoto wa kuingia darasani na muda wa kutoka. Yule mtoto awekewe muda maalum wa serikali wa kutoka, kwamba serikali inasema kutoka yule mtoto shule saa 8, basi kweli iwe saa 8 au saa 9 iwe saa 9. Akitoka pale akabidhiwe katika mikono ambayo ya kutengenezwa katika maadili ya kimungu. Aliyokuwa Muislamu atakwenda katika maadili yake madrasa, na asiyokuwa Muislamu atakwenda katika mafundisho yake ya kumjua Mungu. Siku hizi habari hakuna. Siku hizi kila akirudi bana mtoto huyu utakuta asubuhi haelewi, anakuja kuelewa kuanzia saa 9 tuition. Muda wote haelewi huyu. Mwalimu atakwambia mtoto huyu tumtengeneze ili aelewe kuanzia tuition. Sasa nashangaa kuanzia saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 hajaelewa, haje kuelewa tuition kichwa kishachoka. Unaona bwana? Alafu mwalimu anakuambia mimi najitolea. Lakini kujitolea bila kwenda na pesa hajajitolea. Sasa hili naliomba kwanza serikali mliangalie sana hii mfumo ambao wa mtoto kwenda darasani, mtoto maana mtoto kule shule anasema kuna mafundisho ya dini. Kule shule kuna mafundisho ya dini. Hata ukisema kama kuna shule ya dini, shule ya dini ya Kiislamu, ya Kikristo, kule hakuna mafundisho ya dini. Kule kuna mafundisho anasoma masomo ya secular tu, lakini dini akiipata lazima ipate kwa padri, aipate kwa mashehe, ndio ataipata dini. Lakini shuleni hawezi kuipata dini. Shuleni kama kule kuna vipindi vya dini, mimi nasemaga mawaidha ya dini. Mawaidha ya nini? Ya dini. Kwa sababu hizo kufundisha dini unakusanya wote sehemu moja, wote wa Kristo kaeni hapa, Mungu anasema hivi hivi, kila mtu ana daraja lake. Kama au Waislamu njoo hapa, huyu yuko sura gani, yuko hapa, ile alipo. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Meza Kuu na wahusika wa elimu wapo ili muliangalie watoto kuingia. Na hata siku hizi uvaaji kule mashuleni. Juzi ninapokaa sehemu fulani nilikuwa naambia angalia nidhamu ya walimu kuvaa. Mwalimu anavovaa hata kwa chake kianguka hawezi kuokota. Huyo mwalimu alivyovaa wa shuleni alivyovaa ni vichekesho kabisa. Kwa hiyo hili naliomba sana sana serikali muliangalie kiuzati. Alafu mavazi ya watoto wenyewe wa shule. Mtoto shule anaenda kama kavaa kibukta kinaishia humu, akivaa hiyo sketi yake yenyewe haijulikani kama kavaa au kachekesha. Kwa hiyo na sisi pale tunaliangalia mavazi hayana dini. Mavazi hayana dini. Ukivaa vizuri anaonekana mtoto huyu alipotoka nyuma ana watu, na akivaa vibaya anaonekana kwa alipotoka anachekesha. Kwa hiyo hata kuna vikao hivi vikiitwa walimu wa shule au sisi wazazi, jambo la kwanza tukifika pale hatuyaangalia haya, tunaangalia tu matokeo ya mwanangu yapoje. Na mkuu atakwambia, mwalimu wa darasa atakwambia huyu mwanao kafeli hapa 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 hapa, yeye mradi ataliangalia hilo. Na siku hizi walimu wenyewe watakwambia mimi hapa nimeambiwa tu kazi yangu huyu ajue kusoma na kuandika, mimi najua ajue kusoma na kuandika, swala la fomu alinihusu. Kwa hiyo bwana, kwa hiyo hatuangalii maadili. Kwa hiyo usia wangu mkubwa, naomba sana hata wazazi wenzangu, walezi wenzangu, tushirikiane kwenda kwenye vikao. Jambo la kwanza tuangalie maadili ya mtoto anapoanza kutoka nyumbani na anapokwenda, na ujue mwanao anarudi saa ngapi, anatoka saa ngapi. Maana angalia kwenye vituo vya mabasi siku hizi, muda wa watoto hawajulikani, wale watoto utawapataje makanisani, utawapataje madrasa? Huwezi kuwapata. Huwezi kuwapata. Kwa hiyo naomba ili serikali mliangalie haswa hizi tuition. Tuition zilikuwa vurugu nazo kumonyoka maadili. Na Jumamosi, tunajua Jumamosi ni weekend ya serikali, lakini hakuna Jumamosi wala hakuna Jumapili. Siku hizi serikali wanakwambia kuna sikukuu ya Muungano, labda mama anahutubia taifa, muungano taifa hili nini, lakini muungano hiyo mwanafunzi huyo yuko shuleni, ili taifa yake atajuaje muungano wake? Hawezi kujua muungano. Yeye yuko shuleni, mwalimu anakuambia. Kwa hiyo unakuta serikali na mamlaka na mamlaka na mamlaka. Nashona, asanteni sana.